Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema na waokozi watatokea juu ya mlima Sayuni, si ndio? Halafu watafanyaje? Watahukumu mlima wa Esau, halafu na huo ufalme utakuwa mali ya Bwana. Waokozi ni watu wa namna gani? Namba moja, waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu kuleta wokovu kwenye dunia yao kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu kuleta wokovu kwenye dunia yao kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Isaya 26 mstari wa 18. Isaya 26 mstari wa 18. Hapo ukifungua utawaona watu waliopata nafasi ya kuishi duniani na wakachezea nafasi ya maisha. Wamefika muda ambao hawana tena cha kufanya kuleta tija duniani, wanalalamika, wananung'unika, wanasikitika, wanajuta kwa nini walichezea nafasi. Isaya ngapi nimesema? 26 mstari wa 18. Wanasema hivi, tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, lakini tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Na wanajaribu kuelezea upepo ni nini. Wanasema kwa kuwa hatukufanya uokovu wowote duniani. Hatukufanya uokovu wowote duniani. Kila mmoja kwa muda unaokuwa duniani, Mungu anakupa mimba. Mimba za mawazo ya biashara, mawazo ya kiuchumi, wazo la kwamba nitawajengea wazazi wangu nyumba kutoka kwenye kile kijumba cha ovyo ovyo kule kijijini. Nitakuwa mtu wa kwanza kununua gari. Nitakuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba yangu. Nitakuwa na kampuni, nitaajiri watu. Hiyo ni mimba Mungu amekupa. Kwa namna ya kawaida mwanadamu yeyote apendagi challenge. Mwanadamu yeyote anapenda comfort. Yeyote unayemjua comfort. Hata mimi sipendi. Hapa ningependa niwe nimelala nisihubiri. Yaani usifikiri nafurahia sana. Kila mwanadamu hapendi comfort, hapendi maisha yote discomfort. Ndio maana utagundua wanaobaki chini ni wengi kuliko wanaofika juu, kwa sababu hao tu ndo wamekubali mitikisiko. Ndege, eneo salama la ndege kuwa ni airport. Lakini bahati mbaya ndege haikuumbwa kukaa airport. Hujanisikia vizuri? Mahali salama pa meli kuwa ni bandarini, pale inapofungwa iko salama, imefungwa na kamba, mawimbi hayawezi kuizamisha. Lakini bahati mbaya meli haikuumbwa kukaa bandarini. Meli iliumbwa kutembea kwenye mawimbi na maji na hatari. Mahali salama pa kuwa ni kwenye ajira. Oh, sorry. Kwenye nani? Kwenye hii vitu ambavyo tayari watu washakusetia, nitakupa 200,000 kwa mwezi nifanyie kazi, ndio mahali salama. Yaani wewe unakuwa unakuja ufungue kwa kuchelewa kwa kuwa hela zako zipo. Unapewa bodaboda ya mtu, unakuwa unarudisha 10,000 kwa siku, 70,000 kwa wiki nzima. Yaani hilo ndio eneo salama ambalo halina pressure. Lakini ukiendelea hivyo, baba, kaka, dada, ndugu, utakuwa dereva bodaboda maarufu. Hauta wamiliki mabodaboda chini yako. Wote waliotoka kwenye hiyo level wakawa waendesha bodaboda, utagundua walijitoa kwenye comfort. Waliacha kuangalia 10,000 ya bosi, wakawa wanafanya kazi extra. Ana fight iwe isiwe, anaweza akamaliza kwa siku na 70,000 badala ya 10. Anamtumia 10 bosi, anatoa 10 ya familia, anabaki na 50 anaisave. Kwa hiyo akija kwenda miezi 6 tu kabla hata mwaka hujaisha, ana bodaboda yake mpya kamweka mtu. Na kwa kuwa anazijua hizi kazi, anamsimamia vizuri, hata mia haipotei. Yeye anakamilisha mwaka ana bodaboda ya pili, na ile ya bosi kaimaliza, na nayo ni ya kwake ya tatu. Ila wale ambao wanakuambia si 10,000 tu, hata ningeenda saa sita mchana hadi saa 12 sijapata 10,000. Hao wote huwa wanaendelea kuwa mabodaboda maarufu wa mtaa. Ninarudia, mahali salama pa meli kuwa ni bandarini. Lakini hayo sio maksudi ya uumbwaji wa meli.
Mahali salama pa ndege kuwa ni airport, lakini bahati mbaya hapo siko ilikokusudiwa kuwa. Ndege iliumbwa kuruka. Airport ni mahali pa kusimama baada ya kufanikisha safari. Bandari ni mahali pa meli kutulia baada ya kusafiri, kufanikisha safari. Wanaoruhusiwa kupaki ni wenye mafanikio, sio wanaojitafuta. Hujanisikia vizuri? Wanaoruhusiwa kupaki ni waliokutoka safari, wamefika bandari husika wanakopeleka product au watu, si waliotengenezwa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni aibu kuwa comfortable. Ukasema lakini nawazidi mabinti wengi wa kizazi changu. Unawazidi nini zaidi ya usingizi? Unawazidi nini zaidi ya mwanya na dimples kama zangu? Ukiondoa hicho unawazidi nini? Na unawazidi urefu na sura nyeupe na sauti ya kuimbia. Matokeo ndugu zangu ndio tunayazungumzia hapa. Hawa watu wanalalamika, wanasema hawakuweza kuleta wokovu wowote duniani. Nini maana ya kuleta wokovu wowote? Maana yake ni kuleta kitu cha tofauti kitakachovusha wengine. Kuleta kitu cha tofauti kitakachovusha wengine. Mimi ninawaambia siku zote siwezi kufa. Mimi siko kwenye orodha ya wale watakaowahi kupata neema ya kuwa na makaburi duniani. Hiyo nayo ni neema. Kaburi la babu liko pale, la bibi liko pale. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hatutakufa. Unajuaje mtumishi? Nilishaongea na Mungu. So, nikikwambia njia zingine utaamini, kwa hiyo nishaongea na Mungu inatosha. Kwa mimi sitakufaga. Hiyo haiwezekani, watu walikufa. Kulikuwa na mzee Simoni alikuwa ameonywa na roho ya kwamba hatakufa. Na mimi nimeonywa na roho ya kwamba sitakufa mpaka nitakapomwona Yesu anarudi. Utakuja kuniambia verify, kamuoji Roho Mtakatifu. Sasa mbali ya hayo yote, mfano ingekuwa inawezekana mimi kufa na nikafa tena hapa hapa katika umri huu, bado nisingekuwa mpita njia. Watu hao wakiwa wanafanya ibada Mbeya, wanasema leo ni mwaka mmoja tangu baba yetu wa kiroho afariki. Unajua angekuwa anasema hivyo, eh? Leo ni mwaka mmoja tangu baba yetu wa kiroho afe. Bila yeye ABC singekuwepo. Sisi wengine tusingekuwa wachungaji. Wengine tusingekuwa hivi tulipo. Kwa hiyo mimi tayari nishatengeneza cha kuacha. Na niko kwenye harakati ya kujaribu kusaidia na wewe usikose wosia wa marehemu. Ndio kilichonileta yani duniani. Unajua kama una uwezo kwa convince watu kwamba mimi tayari nina cha kuzungumziwa, hawataamini. Vijana ni wajuaji. Kwa hiyo kilichotokea, mimi ndo founder wa ABC Global. Sasa hivi kuna matawi 25. Kwa hiyo ikitokea labda ningekuwa naweza kufa, kuna tarehe ya kufa ninayo. Bado kile tarehe ikifika, kila tawi ni maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha baba yetu katika imani. Wewe ikifika ndugu zako wawili watatu au mmeo au mkeo utakayemwacha au watoto, mama, mimi sikufanikiwa hata kuiona sura yako, uliniacha na nyonya. Silijui pendo la mama hata kidogo. Haya nayaongea ili ukasirike, kwa sababu moja kati ya sababu kwa nini hatuna matokeo ni kwa sababu tuko comfortable. Mimi ni mwanafunzi tu. Unapaswa uwe mwanafunzi muda wa darasani, ili ukitoka unapaswa kuwa global thinker, solution finder. Nje ya kuwa mwanafunzi, mimi nimetumwa na Mungu duniani kwa kazi. I have something to do for God. Ni kipi hicho? Ni lipi hilo? Muda wangu nje ya masomo nautumia kujiboresha wapi? Tukifikiri hivyo, unafikiri basi kuna mtu atakwambia usizini. Huo muda wa kuzini haupo, kwa sababu muda ambao mtu anataka mkazini ndio muda ambao unapaswa ujitafute au uboreshe kitu fulani. Sio umeelewa kitu. Haya. Kwa hao watu wanalalamika, wanadai Mungu amewapa mimba nyingi, amepitisha vitu vyake vingi kwao, ila hawakufanikiwa kujiamini na kuzaa chochote. Kwa sababu wamefika umri ambao hawezi kufanya kitu, wanajuta. Huenda ni siku ya hukumu, labda tuashumu ni siku ya hukumu, hao watu wanalalamika. Yaani tungekuwa tunarudi duniani, kuna wengine wanasema ningekuwa narudi kuwa kijana. Sasa ndio haiwezekani kurudi, mtu wa Mungu. Ukijitahidi Mungu anaweza kukupa afya lakini arudishe umri.
Unakuwa mzee kama kijana, lakini ndani mzee. Umri aliotupa Mungu wa ujana ni kwa ajili ya kumfanyia Mungu vitu hadi unafika uzeeni unakaa kuelekeza wanaokuja nyuma, sio unajuta kwa nini ulichelewa. Umenielewa? Ndio kazi ya ujana. Unapaswa ufanye vitu ukiwa uzeeni, unashauri, unasikilizwa na kizazi cha nyuma kwa sababu una cha kusema ambacho wao hawana. Una cha kuonyesha ambao wao hawana. Kwenye maisha haya usipozaa kitu utatukanwa. Kuna watu wanakutwa kwenye vijiwe wanacheza karata au kamari, wanasema wanawakamata, tumewakamata wazururaji. Hilo ni tusi tayari. Yaani wanavyokuona wewe jina title inayokufanya ni mzururaji. Usipozaa kitu uwezi ukaepuka kutukanwa. Asiyefanikiwa kuzaa kitu cha maendeleo anamuita maskini. Wakijaribu kuremba kwenye umaskini wako wanasema maskini wa Mungu, ili at least ionekane sio maskini wa kawaida. Ila maskini ni maskini, awe wa Mungu au wa shetani ni maskini bwana. Kwenye maisha haya usipozaa kitu utatukanwa. Tumeona siku hii ni siku ya matukano. Alafu cha pili, siku hii ni siku ya aibu, utahaibika. Umewahi kumaliza chuo, umalize chuo, kwenu ni kijijini, kwa hiyo hakuna cha kwenda kufanya, ila walau mjini sehemu fulani kuna shangazi ana vitoto vitatu vidogo vidogo kama kina Elimika ya wangu vile. Alafu umekaa nyumbani kwa sababu ajira hujapata, akili pekee ulionayo ni ajira. Alafu vitoto vinataka viangalie Superbook au Tom and Jerry sijui nini. Alafu na wewe unataka uangalie mahubiri. Wanasikia kilio sebreni kama ambavyo sauti ilisikika Rama. Wanasikia kilio sebreni, Junior analia, mama, mama, ameninyang'anya remote. Nani huyo? Engineer Msofe. Engineer Msofe anataka kuangalia mahubiri ya Kabigumila. Na mtoto anataka kuangalia Tom and Jerry. Utaanza kusikia baada ya muda, utaanza kuambia, ya niko hapa na mtoto wa shemeji yangu. Ya kwa kweli, yeye anaamka, anakula, analala. Kumbe hata kufagia unafagia, na kudeki unadeki, na vyombo unaosha. Yupo hapa, yeye ameridhika yani. Ana malengo gani? Yupo. Hata mimi labda wewe muulize kaka yake. Wewe muulize, labda wewe baba yake atakusikia. Hebu muulize. Mimi hajaniambia chochote. Yaani unaanza kuonekana kama mzigo. Unajua ni kwa nini? Huna kitu. Ila ungekuwa ulipomaliza hiyo miaka 5 uliokaa pale, ukasema kuliko nikae hapa bora niende kulima. Mwaka wa kwanza ukapata hasara, mwaka wa pili ukapata hasara, mwaka wa tatu umeshazoea, umegundua ulikosea wapi, ukatoboa. Mauzo ya kwanza yakakuweka vizuri, mwaka wa 4 ukarudi vizuri, wa 5 tayari umenunua magari na kila kitu na mashamba unamwagilia. Ukiwa unarudi unakuwa unasema mpokeeni kaka Tom, mpokeeni karaka na hiyo mizigo yote aliyokuja nayo na mmekaa tu. Umenielewa eh? Asiyekuwa na kitu apokelewi kwenye maisha haya. Wanadamu hawapokei mtu, wanapokea kitu cha mtu. Wanadamu hawapokei mtu, wanapokea kitu cha mtu. Unaweza kuwa na sura mbaya kama ya Dr. Remmy Ongala, lakini kama nyimbo zako zinawaburudisha watakupokea hadi wewe. Oh, narudi nyumbani eh. Eh. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Ten, den, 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 den. Watu wanampenda hivyo, ila sura yake sasa. Mpaka aliwaga mzungu. Mzungu amechanganyikiwa na mtu mwenye kitu, sio mwenye sura nzuri, sio handsome. Anayetarajia uende muokoe kwenye maisha haya ana hali mbaya. Anayetarajia ubeautiful msaidie, atakuwa beautiful.
Mrembo mjinga. Haitoshi sura siku hizi, wala umbo havitoshi tena. Muda huu watu wanakuangalia mbali ya sura yako mheshimiwa, una nini? Mbali ya cheti cha musti una nini? Tungekunyang'anya cheti ungeishi au ungejinyonga? Anagundua ungejinyonga, basi una kazi tena duniani, basi mpeni cheti chake asife. Hivi umewahi kuona kuna watu walinyang'anywa kazi kwa sababu wana vyeti feki wakajiua? Hizo kesi mbona ziko nyingi? Watu walijua kwa sababu wamekutwa hawana qualification na kwenye system. Magufuli akawakata. Na mimi nawaambia watakatwa wengine muda sio mrefu. Hatuwezi kukaa nafasi tunasema ajira hakuna, alafu kuna mtu ana raha saba, ana form 4 yake feria, ana cheti cha doto wake au kurua wake. Hiyo biashara haiwezekani. Wajiandae kisaikolojia. Redundancy ya kiwango cha rami inakuja, kwa sababu hizo ni hela zinapotea zilizopaswa kumlipa mwenye qualification. Mewekana kwa sababu ya misingi ya dini. Tuone sasa. It is coming. Sasa sikiliza. Kwa hiyo kama usipozaa kitu utatukanwa, utaaibika na utakuwa na maisha ya ziki. Ndio Isaya 37:3 inavyosema. Kwa hiyo wale walikuwa wanajilaumu kwamba hawakuleta wokovu duniani, hawakuzaa chochote, hawakubadilisha wazo lolote likawa kitu. Na kuombea hizi zisiwe lawama zako na manunguniko yako baada ya maisha haya. Sasa maana ya pili ya waokozi. Waokozi ni watu waliotumwa duniani ili kupitia wao wengi wainuke au wapate thamani ya maisha yao. Waokozi ni watu waliotumwa duniani ili kupitia wao wengi wainuke au wapate thamani ya maisha yao. Waokozi ni watu waliotumwa duniani ili kupitia wao watu wengi wainuke au maisha yao yapate thamani kupitia wao. Waokozi ni watu kama walivyo watu wengine kwa haraka ukiangalia tu kwa sura na muonekano, lakini assignment waliopewa na Mungu ni wao wapo kuinua wengine. Wao wasipokuja kuna watu hawatajipata. Wao wasipokuja kuna watu hawatafika wanapotakiwa kufika. Wao wasipokuja hawa hawataweza kuwa wanapotakiwa kuwa. Hao watu wapo. Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 30. Luka 2 25 hadi 30. Maandiko yanasema baada ya siku 8 kama ilivyokuwa utaratibu wa Torati ya Musa, Yesu alipelekwa hekaluni na wazazi wake ili apate kutahiriwa. Alafu mara hiyo walitokea watu wawili. Mmoja alikuwa ni Hana Fanuel, mwanamke mjane ambaye alikaa kwenye ndoa kidogo, alafu mume wake akafa. Mungu akampa mzigo wa kukaa mahali pa siri kuomba, akimwombea Yesu mpaka azaliwe. Kumbe kila kitu kikubwa kinazaliwa kutokana na nguvu ya uwekezaji wa maombi. Naomba nirudie tena, kila kitu kikubwa kitakachotikisa dunia kinategemea kimezindikwa na maombi kiasi gani. Maombi ndio zindiko linalozaa vitu vikubwa. Ili Yesu azaliwe, kuna watu waliwekwa. Maandiko yanasema Hana Fanuel aliomba karibu miaka 40, sio 42, 40 plus, anaombea ajenda moja. Mimi najua nimefika hapa kwa sababu kuna watu wanaomba kila kona. Mimi sio mwombaji wa masaa 6 kwa siku, hapana, sidanganyi. Lakini ABC Mbeya wanaomba, ABC kama wananiombea, ABC makao makuu wanaomba, Msewe wanaomba, Goba wanaomba, Bunju wanaomba, Kigamboni wananiombea, Gongo la Mboto wanaomba, Kibaha wanaomba, Chalinze wananiombea. Kwa hiyo usije ukaniiga siku moja tukawa sehemu moja ukaona nimeomba saa moja wewe ukafikiri tuko sawa. Mimi nina maombi mengine mengi. Wazazi wanaomba, ndugu wanaomba, yani mimi mke anaomba, watoto wanaombeshwa kabla ya chochote, muombeeni baba yenu. Yani mimi naombewa.
Mpaka maombi sasa nafikiri kuna overflow. Sasa wewe mwenzangu huna, yaani unajua ukinyamaza tu hata mchungaji mwenyewe hataweza kuomba. Anaweza kuambia nawaombea, ila anasema jumla, baba akumbuke washirika wangu. Na mimi nimewahi kuwa mchungaji, hakuna mchungaji anayeombea jina kwa jina. Hebu imagine unaombea ile ya jumla, alafu wewe mwenyewe ujiombei. Hey. Alafu una future kubwa. Ndugu yangu, hiyo future utaendelea kuiota kwenye ndoto. Unaota huko na wazungu, umepanda ndege, utazipanda sana ndotoni. Ila ikija kwenye reality utazipanda, utakuwa unawasindikiza wanaokwenda kupanda. You have to push with prayer. Kwa hiyo kuna mtu aliwekwa na Mungu karibu miaka 40 anaombea hicho. Nje ya hapo kulikuwa na nani? Na Simon. Simon alikuwa mzee, umri wa kufa umefika, na yeye anataka kufa ajiendee mbinguni. Lakini bado Mungu akamkataza ya kwamba upasi kufa. Kuna ajenda ya kusukuma kwa maombi mpaka itokee. Ndio maana siwezi nikakubali mwanangu uendelee kutokuomba. Unayachelewesha maisha yako ya thamani kwenda mbali. Unachelewesha muda wa kutokea na kufika unapotakiwa. The Altars, nyimbo hazitoshi. Na huenda hata album labda yote ya kwanza inaweza isiwatoe, ingawa imekula hela nyingi. You have to think about that. Invest kwenye prayer sawa sawa na size ya athari mnayotaka kuileta. Msiombe saa moja na mnataka msikilizwe na nchi. Nimekaa na Boaz Duncan sehemu moja, tumealikwa. Tulialikwa Cornerstone ya Arusha pale. Mimi nilikuwa mhubiri wa neno, yeye ni mwimbaji. Tumealikwa. Nikahudumu Jumamosi, kusanyiko la wote, watu wakaokoka wengi tu. Wanasema wao matukio yaliyotangulia walikuwa wakiita watu kuokoka, wanaweza kuokoka 6, 7. Mimi waliokoka zaidi ya 70, wakasema hatujawahi kuona kama hivi tangu shule imeanza, tangu hizi program zimeanza. Okay, na shule yenyewe na watu kama 150, kwa hiyo kuokoka 70 sio kazi ndogo. Ni advance fulani hivi ya wazungu. Kesho ilikuwa ni zamu ya Boaz. Asubuhi akaniambia niwahudumie watoto kwenye ibada yao ya Jumapili. Kwa hiyo mimi nikaenda kuhudumia. Akaniambia, akaja akasema, Bishop, samahani, mimi sitaweza kuja kwenye hiyo ibada na naomba usijisikie vibaya, ni kwa sababu saa 10 nina ibada ya kusifu na hao, kama unavyoona ratiba. Nataka niyatumie haya masaa 7 kuomba mpaka hiyo saa 10 ili nikija Mungu ahudumie watu. Mwambie Steven Swai hapo aliyekaa naye. Mmoja amfuate best kule nyuma. Awaambie hivi masaa 7 ili Mungu ahudumie. Kwanza nilijiona hivi mimi nakwenda kuhudumu nini? Yaani ila nikaji-encourage kwamba mimi mbali ya maombi yangu Mbeya wameshaniombea. Nikajumlisha jumlisha tule tuombe ombi labda tunaweza tukamkaribia. Unaweza ukaelewa sasa. Ndio maana akija na kigongo chochote kinaita ijulikane, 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 wewe ni Mungu, ijulikane Yesu, ijulikane, ijulikane. Yaani nyinyi wenyewe mnajiingiza wenyewe kwenye mfumo wa nyimbo zake. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu. Hivi ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Unafanya mambo ambayo Imanueli, Mungu pamoja nasi. Mtaimba sana. Yeah. Hiyo ndo siri. Kila kitu kitakacho hit, kitakacho kwenda mbali kinakuwa backed na maombi mengi.
That's it. Kwa unaona Yesu anazaliwa, kuna maspecialist wa maombi wamewekwa hapo, wananyuka prayer 40 years before the event, before the money shows up. Wewe unataka kumanifest ndani ya miaka 3, lakini combination ya prayer unayoomba kwa siku, kwa wiki, ukijumlisha kwa mwezi haitoshi kukupa hata miaka 7 mbele, ingawa unataka mitatu. Mzee, ni wakati unapaswa kuwa unazima simu, unafunga mlango, watu wanafikiri haupo, wanakuona jioni, unatokea chumbani. Nilikuwepo, nilikuwepo. Ah, ulikuwepo eh? Vipi, mbona hujaja kula? Ah, sijisikii kula. Unakulaje wakati muda wa kula hujaja? Maandiko yanasema ole wa nchi iwapo mfalme wake ni kijana. Cha kwanza ni kijana, alafu huyo kijana ni mjinga, anakula kabla matokeo hayajaja, anakula asubuhi. Wanaokula ni waliofika jioni. Kwa ambao mko asubuhi mambo hayajaonekana, uruhusiwi kula. Mhubiri sura ya ngapi ile? Bila kuonesha andiko utaendelea na tabia yako ya kutokuomba na tabia yako ya kutojitesa, halafu natarajia uwe gangwe, uwe jitu. Hakuna aliyefika. Ole wa nchi iwapo mfalme wake anakula ni kijana na mfalme wake anakula asubuhi. Ngapi? Kanisa zima hakuna aliyefika. Mhubiri? Mhubiri ngapi? 10:16. Eh? Mhubiri sura ya 10 mstari wa 16. Haya. Inasemaje? Ole? Ole wako nchi. Ehe. Kula asubuhi, yani manake una matokeo na uko comfortable. Au push. Unaridhika tu nina cheti. Ukiondoa cheti ni aliyekaa musti miaka 3. Anayepaswa kula si asiye na kitu. Hii hekima hata yule ndugu aliyeitwa mpumbavu wewe alikuwa nayo. Muda ambao hana kitu akula, alipush akapata mavuno mengi, ndo akaanza kusema nitapanua gara zangu, si ndio? Kabla hajawa na mavuno akula, alipush akalima, kila anachokivuna anakilima tena, akawa na magara, akawa na mazao kuliko gara. Akasema nitazibomoa gara zangu nijenge nyingine kubwa kuliko hizi, alafu baada ya hapo nitaweka vitu vyangu vyote humo, alafu baada ya hapo nitaiambia nafsi yangu, nafsi yangu, kula unywe ufurahi, si ndio? Alirelax baada ya kuwa ameaccomplish, sio kabla ya kuaccomplish. Alafu kingine nikupe siri, Mungu anaweza akaruhusu mtu hata ambaye hajaokoka akaendelea kuwa hai, ili mradi ana productivity mentality. Hujanisikia vizuri? Mungu anaweza akamruhusu mtu akaendelea hata kuishi hata kama ni mpagani, nyampendi nini, bwana, tubinti kadhaa anatembea nato, ingawa kwa sababu ni mmoja, akifa makampuni yatakufa. Kwa hiyo Mungu anamwacha tu tule tubinti ni tujinga, atamhukumu, lakini bado kampuni zinaendelea. Unajua kwa nini? Kwa sababu huyo mmoja ni key, bado ana akili ya kufikiri kuzaa. Afi huyu jamaa muda wote ambao alikuwa anaendelea kuzaa na kuzalisha hakuwahi kuuawa. Usifikiri adui hawakuwepo, walikuwepo, lakini Mungu anamlinda nao. Alipofika mahali akapaki basi, akasema sasa ni kula. Mungu akasema, he, mimi nilifikiri sasa hivi nitakumotivate ufanye zaidi, ndio umepaki. Yaani kama Iskaka, ibada ya pili imekuwa hivi na ya kwanza ilikuwa na watu wengi, halafu unaacha kufanya soul winning, unaacha kupushi kila chuo, yaani unaridhika hata kama kulikuwa na dhambi inapaswa ikupate, inakupata kwa sababu you are not working. Ili utoke awekwe mtu mwingine Mbeya mwenye hasira. Ndivyo watu wanavyopotezaga nafasi zao rohoni. Ukipoteza njaa, Mungu anainua mwenye njaa zaidi yako. Muda wote ambao huyu Sauli alikuwa na njaa, anapushi, anawakusanya watu, anapigana vita, hakuwahi kupoteza relevance. Muda aliofikiri tayari ni mfalme, ana kila kitu, Akanyamaza. Ndo muda ambao alipoteza ufalme na mahali pake akaitwa Daudi mwenye njaa. Mwambie jirani yako, Mungu anawasapoti wenye njaa ya mafanikio na sio waliokwisha ridhika. Mwambie tena. Aha. Sawa kabisa. Kwa hiyo aliporidhika akasema hataki tena kulima na kuendelea, anataka kula. Mungu akamwambia.